Kwa kulinda muda nitakutambulisha kwa makundi. Kundi la kwanza, naomba wajumbe wote wa sekretarieti za matawi tusimame tuweze kumsalimia katibu wa mkoa. Sekretarieti oye! Ubungo oye! Uchaguzi moto! Mpo tayari? Asante. Hizo ndio sekretarieti za matawi zilizokutana hapa ili kukusikiliza kwa maelekezo yako mkurugenzi wetu wa mkoa. Lakini kundi la pili ni wenyeviti wa serikali za mitaa. Tunayo mitaa 90, baadhi wameomba udhuru, lakini waliopo kwenye viti naomba tusimame. Wenyeviti wa serikali oye! Postikodi oye! Ulinzi shirikishi oye! Usafi wa mazingira moto! Sensa je? Asante. Hao ni wenyeviti wa serikali wanaofanya kazi kubwa katika mitaa yetu. Lakini tunao sekretarieti za kata. Naomba wote tusimame, wajumbe wa sekretarieti za kata, kuanzia katibu, mwenezi na sekretarieti za kata oye! Wakurugenzi wa uchaguzi oye! Hoi hai! Mama umesikia oye? Mama, umesikia oye? Sijui sawa. Haya, tukae. Lakini pia tunazo kamati za utekelezaji ngazi ya wilaya, jumuiya tatu. Kamati za utekelezaji zote naomba tusimame na nyinyi wajumbe wa sekretarieti, kamati za utekelezaji. Kamati za utekelezaji oye! Wako tayari. Nitakushangaa sana. Lakini ndugu katibu wa CCM wa mkoa, tunao wajumbe wa halmashauri kuu ambao ndio tunaofanya kazi nao kwa karibu. Halmashauri kuu ya wilaya kwa ujumla wenu. Halmashauri kuu ya wilaya oye! Tuko tayari? Asante. Lakini pia ndugu katibu wa mkoa, tunaye mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa, mjumbe wako Salma Mkabala, kidumu Chama cha Mapinduzi. Asante. Yeye moja kwa moja anakuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya yetu. Lakini tunayo sekretarieti yako ambayo tarehe 1 mikeka ilimwagika. Sasa vijana wangu, ukiangalia nyuma tunaye katibu wa Gairo, tunaye katibu wa vijana Gairo, hayupo kwenye meza yetu, lakini kwa umaalum wake naomba nitambulishe kwa mara ya kwanza. Nianze na aliyebaki. Huyu amefanya figisu kubwa, katibu wa wazazi.
Uchungu wa mwana.
Asante Masumbuko Philip Mainga. Lakini ndugu katibu wa mkoa, kwa niaba ya kamati ya siasa halmashauri kuu na wilaya, tunayo furaha ya kupokea watendaji wawili. Wa kwanza ni katibu wa umoja wa kina mama Tanzania katika wilaya ya Ubungo kwa sasa akitokea wilaya ya Kahama, dada Mazoea Sana, karibu na wewe usaidie.
CCM oye!
Lakini wa pili ni kijana wako mkakamavu, mpambanaji, ambaye kwa taarifa tu za mwanzo vijana wa Ubungo wajipange. Sio tunatishana, nawaambia tu kina Jimbai mjipange. Ameondoka Fatuma Sanga, kimekuja chuma. Kaka Nehemia Filba, karibu na wewe.
Viva vijana, viva! CCM oye!
Asante. Yaani kaondoka dada, amekuja kaka. Sasa kama mlikuwa mnamchezea dada, chezeeni na hapo sasa tuone. CCM oye! Lakini tunao wajumbe wa kamati ya siasa, katibu wangu wa mkoa, tunaye mwenye Mwenyekiti wa wazazi Justin Moses Sangu,
Chungwa mwana mtoto mleavyo.
lakini tunaye mwenyekiti wa umoja wa kina mama,
CCM oye!
huyu anaitwa Pili Ramadhan Mustafa. Mwenyekiti wa vijana yuko kazini, katibu, na kwa kuwa tumeambiwa wawe na ajira, naye mwajiriwa yuko kazini, udhuru wake unafahamika. Lakini tunao wajumbe wawili wa kuchaguliwa. Tunaye Samina Patrick Mashauri,
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
lakini tunaye Kawina Konde.
Ubungo oye!
Mjumbe wa tatu Kalisti Limo yuko Kagera kule Bukoba, lakini waheshimiwa wabunge wako Dodoma. Mstahiki Meya mgonjwa alikuwepo hapa akaomba radhi, kwa hiyo naomba uridhie uwepo wa wajumbe hao. Lakini kwa umaalum leo tumemwalika katibu wa vijana wa Gairo aje aagane na ndugu zake, naye hebu salimia.
Ubungo oye!
Mawasiliano oye! Basi baada ya kusema hiyo, nimkaribishe katibu wa CCM wa wilaya aendelee na utaratibu.
Ziwepo kwa sababu halmashauri kuu na kamati ya siasa ndiyo wanaosimamia mambo yote katika wilaya. Ukichukua katiba yetu, katika kazi mojawapo ya kamati ya siasa na halmashauri kuu ya wilaya ni kusimamia chaguzi zote, ziwe za ndani au ziwe za nje ya chama. Kwa wao leo nao wataona hali ilivyo, ili tukija kwenye vikao vyetu ndani, basi tuweze kujua hali ipoje. Tunaweza kujifariji, fomu zimechukuliwa nyingi, kuna maeneo mengine hali ni mbaya kupita tunavyofikiria. Ili tunasema hayo, nikaribishe uweze kufunga kikao chetu tuweze kuendelea. Karibu mwenyekiti.
Mama Samia inang'ara ng'ara.
Yako ya Ubungo kupitia wenyeviti na madiwani inaendelea vizuri, na kwa taarifa ambayo alitoa kamisa wa chama kwa maana mkuu wetu wa wilaya liko kwenye asilimia 82.5 na mwisho wake ni mwezi huu wa 4, ingawaje hitimisho la kitaifa ni mwezi wa 5. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, lakini pamoja na kwamba tuko kwenye mchakato huu wa uchaguzi ndani ya chama kwa mujibu wa katiba yetu, tukuhakikishie kwamba ngazi ya mashina 1468 kama alivyosema katibu wetu, zoezi linaendelea vizuri na tunafuata ratiba uliotuletea. Muda si mrefu tutaendelea na ngazi ya matawi 137 ili tuendane na ratiba ile ambayo uliotuletea. Nikuhakikishie kwamba zoezi hili linaendelea vizuri na tunaendelea kushirikiana na wenzetu ngazi hizo za mashina na kwenye matawi. Kama kuna tofauti zozote tunazirekebisha kwa wakati ili ile haki ya mwanachama kuchukua fomu, kujaza na kuzirejesha ikaendelee kama ulivyotuagiza. Lakini kuhakikishie kwamba vikao ndani ya chama kuanzia kwenye mashina, kwenye matawi, kwenye kata, vikao vinafanyika kwa mujibu wa katiba na kanuni kupitia jumuiya zetu. Hivyo ni nayo kila sababu kuambia kwamba chama chako katika wilaya yetu tuko vizuri. Na niseme mimi pamoja na wajumbe hao walioko mbele yako tuko tayari kuyapokea yale uliokuja nayo. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba nikukaribishe uongee na hadhara hii. Karibu sana katibu.